Wa elimu Profesa George Magoha amesema amefurahishwa na hatua alizopiga katika wizara ya elimu anapokaribia kuondoka kwenye wadhifa huo. Profesa Magoha ambaye daima hajachoshwa na kazi yake amesema ataacha mfumo bora zaidi wa elimu unaoshughulikia mahitaji ya watoto humu nchini katika karne hii ya 21.
Profesa Magoha ambaye amekuwa akisimamia ujenzi wa madarasa 10,000 mapya ya mfumo wa CBC kote nchini yatakayotumiwa na wanafunzi chini ya mtaala huo mpya, alisema ameridhishwa na hatua zilizopigwa na Wizara ya Elimu hasa katika kufanikisha mfumo huo mpya.
That the classrooms are going to be there whether the incoming administration decides to tweak the competency-based curriculum or not. This is money that is well spent. Each classroom is at 788,000 shillings. That is the message that I want the nation to know and the public to hold the next leaders responsible to ensure that we get value for money for our children.
Profesa Magoha aliyetaja urasimu serikalini kuwa changamoto kubwa wakati wa kipindi chake cha kuhudumu akiwa waziri wa elimu, alihimiza utawala mpya ujao kubadili jinsi shughuli zinavyotekelezwa kwa kuangazia zaidi matokeo.
They must change the way they do things. Government must change the way it does business if it wants to get different results. You cannot expect different results if you are going to do things in exactly the same way you have been doing them.
Waziri ambaye husimamia binafsi shughuli katika wizara hiyo alisema kuwa waziri mpya ajaye wa elimu hafai kukaa tu afisini na kutegemea ripoti kutoka kwa maafisa wa nyanjani.
Whoever becomes the cabinet secretary for education in 2022, the work is not in Jogoo House. The work is outside there. If you dare rely on information you are getting from Jogoo House, you will be cooked and you will let down the incoming president.
Waziri aliyekuwa akizindua madarasa ya CBC katika shule ya sekondari ya ushirika mtaani Dandora alisema kuwa utawala mpya utakuwa na kazi rahisi ya kuhakikisha wanafunzi wa gredi ya 6 wanajiunga na junior secondary bila matatizo yoyote mwezi Januari mwaka ujao, akisema kuwa chini ya asilimia 3 ya ujenzi wa madarasa hayo iliyosalia itakamilika kufikia Jumatatu tarehe 12 mwezi huu kabla ya kuapishwa kwa utawala ujao tarehe 13.
If there are issues that require to be adjusted, mine is basically to ask the incoming administration to ensure that the children come first.
Waziri Magoha anasema kwamba anaondoka kwenye wadhifa wa waziri hapa nchini akiwa anajivunia hatua ambazo sekta ya elimu imepiga haswa katika kuboresha mfumo wa elimu hapa nchini. Beatrice Gatonye Ngetich, Darubini.